Awali ya yote, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwatakieni radhi waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla wake kutokana na matokeo tuliyopata leo. Lakini niseme hii ni sehemu ya mchezo. Tumeona kilichotokea, tumejitahidi kutafuta ushindi na imani kabisa mwenye nafsi ya kweli na ya dhati atakubali hilo, lakini mwisho wa yote tumepoteza. Sasa kwa kuwa tumepoteza, tunajua kwa nini tumepoteza. Niwaambie, inshallah tunafanyia kazi na mapungufu yaliyotokea tukapoteza mechi hii. Hii mechi ya kwanza imeshamalizika. Kinachofuata ni mechi ya pili kwao. Chochote kinawezekana kwenye mpira. Niwaambieni tu kwamba nirudie kwa kuomba radhi kwa kuwaudhi, lakini hatukupenda kuwaudhi, lakini matokeo ya mpira. Lakini mwisho wa yote tuendelee kuwa nasi kama ambavyo mko nasi siku zote, msichoke. Haya ni matokeo ya mchezo. Naamini kabisa kwa umoja huu tutaenda kurekebisha makosa ambayo yametokea tukicheza pale tumepoteza mchezo wa leo. Mwisho wote tukapata matokeo katika mchezo ujao.
Swali.
Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Mchezo wa mpira si kama maji ya moto, ukiweka tea bag na sukari ishakuwa chai. Ni process. Hatuwezi kusema leo tuenda kutengeneza na mchukua ndugu yangu Malue pale leo, kwa kesho atakuwa scorer. Hapana, kila kitu kwa taratibu. Mtaona mechi zilizopita tulicheza moja kwa kupata matokeo ya penalty, lakini hatukutengeneza nafasi nyingi kama tulivyotengeneza leo. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho kimejitokeza kwamba tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini tendo la mwisho limekosekana. Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima turudi tena kama walimu, pale tulipofanikiwa tupaendeleze, na pale ambapo pana mapungufu tuhakikishe kabisa kwamba tatizo hili tunalifanyia kazi kwa ukamilifu. Wachezaji binadamu kama binadamu wengine, hakuna malaika pale. Si kwamba walikuwa wajua wanachokifanya. Nimesema awali tumetengeneza nafasi nyingi na wao hao hao ndio walitengeneza nafasi hizo. Lakini sasa unakuja kuna tatizo la mtu mmoja mmoja. Wewe usimwambia fullback akifika sehemu zile apige cross kama vile alikuwa anapiga. Alikuwa anapiga kama yeye. Lakini mwisho wa yote ni ndio kazi yetu sisi walimu, ndio kazi yetu. Tumeliona hilo. Najua kabisa mna uchungu mkubwa, lakini mwezi kuwa na uchungu kuliko sisi pia. Ni pia nasi tunataka matokeo, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Vijana wamejitahidi. Niwaambieni na niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu. Tujaribu kutengeneza timu na haya matatizo yatajiji kuisha siku hadi siku. Naamini kabisa iko siku wote tutafurahi. Moja, nimekuelewa, swali lako ni jema. Kwa kuwa ni swala la kiufundi, nikuhakikishie siku zote tunatumia njia rahisi kupata matokeo. Madhali njia ya kupita katikati kwa kupiga pasi chini ndio rahisi kwetu, nikuhakikishie tutaitumia zaidi hiyo. Filosofi ya mtu mwingine. Kwa sababu hizo mechi unazozungumza sikuwa kwenye benchi. Tuzungumzie philosophy ambayo ni kwetu sisi, ambayo mwenyewe umekiri kwamba tunacheza vizuri na kutengeneza nafasi. Kilichobakia hapa kikubwa ni kitu kimoja tu, lazima tuwe wa kweli. Tendo la mwisho la kuscore ndio lenye tatizo. Na hilo si tatizo langu, si tatizo, ni tatizo la nchi. Lakini niwaambieni, sisi kama walimu, hayo ndio majukumu yetu. Hata tukiendelea kukosea, lakini lazima turekebishe kuhakikisha kwamba iko siku tutafanya vizuri. Kama nilivyosema awali, mabadiliko yoyote nataka hatua kwa hatua. Kufunga nako ni ufundi, si rahisi kama watu wanavyofikiri. Lakini kama tumeshafika mahali tunaweza kudominate mchezo kwa muda mrefu, tunaweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kilichobakia ni sehemu moja tuhakikisha kwamba jinsi gani tutazitumia nafasi.
Kwa hiyo inaonekana timu inamkosa sana John Bocco.
Hatuwezi kusema inamkosa John Bocco. John Bocco ni kati ya wachezaji wazuri sana nchi hii, lakini nchi hii ina Tanzania wengi, wachezaji wengi tu. Lazima tukubali. Hata huko nyuma wakati tunacheza Bocco alikuwa anacheza. Lakini niseme tu tuje kwenye uhalisia kwamba swala la scoring ni tatizo. Na mimi nimesema kutokana na hilo sisi sote nguvu zetu tuelekeze hapo, jinsi gani tutakuwa tunatumia nafasi ambazo tunazitengeneza.